Waheshimiwa wabunge, leo asubuhi tumepokea taarifa kwamba Mheshimiwa Dr. Shogo Richard Mlozi ambaye tulimchagua kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki hatunaye tena. Hii ni taarifa ya awali, tutakapopata taarifa za ziada tutawataarifu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Waheshimiwa wabunge, tusimame ili tuweze kumpa heshima hiyo kwa dakika moja.
Chama cha upinzani nchini Afrika Kusini, Inkatha Freedom Party, kimetangaza kuwa kitashirikiana na chama tawala cha African National Congress ANC kuunda serikali ya muungano itakayoweza kuongoza baada ya uchaguzi wa Mei 29. Bunge jipya linatarajiwa kukutana kwa mara ya kwanza mjini Cape Town Ijumaa baada ya matokeo ya uchaguzi kuonyesha kuwa hakuna chama kilichopata ushindi wa kutosha. Chama cha IFP kilipata viti 19 katika bunge la taifa lenye viti 400 ambapo wabunge wataitishwa kumteua spika na kumchagua rais wa nchi. ANC kikiwa na viti 159 tayari kimeashiria kuwa kinataka serikali ya umoja wa kitaifa yenye kundi kubwa la vyama kuanzia mrengo wa kulia hadi mrengo mkali wa kushoto. Vyama vya kisiasa vimekuwa vikijitahidi kujenga muungano baada ya chama cha African National Congress cha Rais Cyril Ramaphosa kupoteza wingi wa kura kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa Mei 29. Chama hicho kilipata asilimia 40 ya kura, ushindi wake mdogo kuwahi kupata, na sasa kinahitaji kuungwa mkono na vyama vingine ili kiweze kutawala. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Idadi ya watu waliopoteza maisha katika ajali ya meli iliyotokea siku ya Jumatatu usiku kuamkia Jumanne Juni 11, 2024 kwenye mto Kwa katika eneo la Mushie Mai-Ndombe imeongezeka na kufikia zaidi ya 30 huku wengine zaidi ya 100 wakipotea. Kamishna wa mto wa Mushie Ren Maka, ambaye alikwenda katika eneo la tukio kushuhudia hali hiyo, amesema kuwa ni boti iliyokuwa ikielekea jijini Kinshasa ambayo iliharibika baada ya injini ya umeme kukwama. Boti hii iliondoka katika jiji la Mushie Jumatatu jioni kuelekea Kinshasa ikiwa imebeba zaidi ya abiria 270 na bidhaa. Miongoni mwa abiria hao ni wakazi wa mji wa Bandundu, Mushie mjini na wengineo. Vyanzo thabiti vinaonyesha ajali hii ya meli ilitokea mwendo wa saa 11 jioni si mbali na kijiji cha Lediba, karibu kilomita 70 kutoka mji wa Mushie, huku sababu kuu ikitajwa kuwa ni mazingira magumu ya safari za usiku ambapo baada ya injini kuharibika iligonga kingo na kuharibika. Zuberi Kivufu, IAA TV.
Rais wa Nigeria Bola Tinubu amesema kwamba mageuzi ya kiuchumi yataendelea licha ya hali ya maisha kuendelea kuwa magumu na kusababisha hasira kutoka kwa wananchi, na ameahidi kuwasilisha mswada wa sheria katika bunge hivi karibuni kwa ajili ya kuweka kiwango cha mshahara wa chini zaidi. Tinubu aliyeingia madarakani mwaka mmoja uliopita aliondoa ruzuku ya miongo kadhaa ya mafuta ambayo ilisababisha bei kuwa ya chini na kushusha thamani ya sarafu, hatua iliyopelekea ongezeko la mfumuko wa bei kwa asilimia 33.69 mwezi Aprili, kiwango cha juu zaidi katika takriban miongo mitatu na kudidimiza mapato. Katika hotuba kwa taifa kuadhimisha siku ya demokrasia, Tinubu alikubali kwamba hali ngumu ya maisha imesababishwa na mageuzi ambayo pia ni miongoni mwa viwango vya juu vya riba na kuondolewa kwa sehemu ya ruzuku ya umeme, lakini alisema hii itaunda msingi mzuri wa ukuaji wa uchumi kwa siku zijazo. Kaisar Kigaga, IAA TV.
Rwanda imeishtumu tume ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia wakimbizi UNHCR kwa kusema uongo mahakamani kuwa wahamiaji watakaosafirishwa nchini humo wakitokea Uingereza huenda wakasafirishwa katika nchi nyingine na kufunguliwa mashtaka. Kauli hii ya Rwanda imekuja baada ya mawakili wa tume UNHCR kuiambia mahakama kuu jijini London kuwa kuna hatari ya wahamiaji hao watakaopelekwa Rwanda wakashambuliwa na hata kupelekwa tena kwenye nchi zingine. Serikali ya Rwanda imesema madai hayo hayana ukweli wowote na yamelenga kuichafua nchi hiyo kuhusu uwezo wake wa kuwahudumia wahamiaji.
Uingereza imeendelea kupunguza idadi ya waomba hifadhi wanaosalia nchini humo kwa wingi wakitokea kaskazini mwa Ufaransa kwa kutumia boti dogo. Hata hivyo, tume ya Umoja wa Mataifa imeendelea kupinga mpango huo wa serikali ya Uingereza na Rwanda kwa kile inachosema ni kukiuka haki za waomba hifadhi. Kuelekea uchaguzi mkuu Julai 4, serikali ya Uingereza imeendelea kusisitiza kuwa itaendelea na mpango wa kupeleka wahamiaji wanaoingia nchini humo kinyume cha sheria nchini Rwanda licha ya kukabiliwa na vikwazo vya kisheria. Naitobwak Manase, IAA TV.